Shirikishi. Na hapa alitakiwa kuwepo polisi kata, lakini ameniomba kwa sababu ya majukumu alionayo ameshindwa kuwepo. Sasa hili tunakumbushana kwamba kila mtaa unapaswa kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi. Idadi ya polisi tulionao ni wachache sana, hawawezi kukidhi kutulinda wote, na ndiyo maana sheria imetungwa kwamba wananchi tushirikiane na jeshi la polisi katika vikundi vya ulinzi shirikishi, na maelekezo ni kwamba kila shina linaloongozwa na balozi, wananchi wa eneo husika wanatakiwa kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi, angalau kila shina kikundi kimoja. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa mabalozi kuhakikisha kwenye mashina yetu tuna vikundi vya ulinzi shirikishi, na sheria inasema tutapata vijana tunaowaamini kwenye maeneo yetu. Kutokana na ukubwa wa shina, kuna maeneo mengine na vijana watano, maeneo mengine na vijana 10. Wanapendekezwa kwenye mkutano wa shina kwamba sisi anafaa kutusaidia, na kwenye kikao cha shina wale vijana wanatakiwa kulipwa posho ili waweze kufanya ile kazi vizuri. Kwa hiyo mnakubaliana balozi na kamati yako ya shina, kwa sababu balozi wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya shina lako. Kwa hiyo mnakubaliana kwenye shina lako wako vijana 10, tutakuwa tunawapa posho kidogo ya kuwawezesha kufanya ile kazi yetu vizuri. Baba, mama na watoto wake, au anaweza kuwa ni kijana anayejitegemea mwenyewe, hajaoa au ameoa wana mtoto, ni kaya. Kuna nyumba zingine unakwenda unakuta ni nyumba moja wanaishi familia zaidi ya 5, alafu anataka walipe ile ulinzi shirikishi ya kaya moja. Hapana. Kama kuna wapangaji watano, zile ni kaya 5, kila mmoja atalipia. Kwa hiyo mnakaa mnakubaliana kwamba ni shilingi 2000 kwa mwezi. Ni wajibu wa balozi kukusanya zile fedha chini ya kamati yake ya ulinzi na usalama. Wanahakikisha kwamba vijana wanafanya kazi vizuri na wanawalipa kila mwezi, na wanaleta taarifa ya mapato na hayo matumizi kwenye mkutano wa shina. Kwenye mkutano wa shina mnaitana, mnasomeana na kazi inaendelea. Na wananchi wa shina wanatakiwa watambue wale vijana kwamba hao ndio vijana wetu wa ulinzi shirikishi. Mwananchi ambaye atakuwa hawezi kutoa hiyo fedha, sheria zinamtaka alinde yeye, ashirikiane nao kwenye ulinzi. Kwa hiyo ni mambo mawili, huwezi kulinda, kushirikiana nao, utatoa hiyo fedha. Unasema mimi hapana, sina muda, tumekubaliana kwenye kikao cha shina, utatoa ile fedha, watalinda wale wengine. Kwa hiyo tusaidiane kwenye swala la ulinzi na usalama. Madale, tofauti na maeneo mengine, sijapata kesi nyingi za vijana wanaofanya kukaba watu na kudokoa mali za watu, tofauti na mitaa mingine ambayo hiyo kesi ni kubwa. Lakini tusisubiri vijana hao wakaanza kutukaba ndio tujipange kwenye swala la ulinzi na usalama. Lazima vikundi vya ulinzi shirikishi vianzishwe, tuwe navyo na tuhakikisha kwamba maeneo yetu ni salama. Madale oye! Kwa hiyo hilo ninaamini kwenye yale mashina ambayo hatuna vikundi vya ulinzi shirikishi, twende tukaanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Mabalozi tuliochaguliwa, najua tumekabidhiwa, tuanze kazi. Na mimi katika serikali tunawategemea, mtusaidie, itisheni vikao vya kwenye mashina, fanyeni hiyo kazi. Na wale vijana mtakao wateua watapewa mafunzo maalum ya namna gani ya kusimamia na kuendesha zoezi la ulinzi shirikishi. Wanapewa na vyeti maalum na tunawapa na namba ya maaskari wanaofanya doria kwenye eneo letu. Kwa hiyo kila shina linakuwa na mkuu wa kikosi cha ulinzi na usalama cha ulinzi shirikishi. Tunamlinki na OCD na ma-OCS wa vituo vyetu. Kunapokuwa na jambo lolote lile la tukio, anapiga simu na anajua kwamba leo ni gari gani la polisi liko kwenye doria. Lengo tunataka wananchi wetu wawe salama na mali zao, wafanye shughuli zao vizuri.
Lakini pia wanapewa mafunzo namna gani ya kumkabili mhalifu, namna gani ya kujihami, na wanapewa maelekezo mipaka ya matumizi ya nguvu dhidi ya mhalifu. Kwa hiyo niwaombe mabalozi, twendeni tukaanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu. Itisheni mikutano ya wananchi, waelezeni, kubalianeni. Na uzuri mwenyekiti wa mtaa ndio mwenyekiti sasa wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Mkisha kubaliana na mmeshapata wale vijana, majina yafike kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ataliratibu, yatafika kwangu na polisi kata tutawaandalia mafunzo, watapewa mafunzo maalum, watajulishwa sheria na taratibu na wataanza kazi. Kwa hiyo niombe kwenye yale mashina, ndugu zangu wa Madale ambayo bado vikundi vya ulinzi shirikishi havijaanza, nendeni mkaanze. Nilipokuwa Mivumoni kulikuwa kuna malalamiko kidogo. Walilalamika baadhi ya wananchi kwamba tozo ya ulinzi shirikishi diwani imekuwa kubwa. Kuna maeneo mengine wamekubaliana 10,000, wamekubaliana 6,000. Nikawaambia hapana, ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Hawa vijana ni wa kwetu. Wasidhani kazi ya ulinzi shirikishi ni kazi ya ajira ya kudumu, na ndio maana ni ya jioni, mchana wanakuwa wanafanya shughuli zao zingine. Kwa hiyo tukubaliane kwenye mashina yetu, kutokana na idadi ya wananchi wetu, tuwe na bei ambayo kila mwananchi anaweza akalipa au akashiriki vizuri kwenye swala la ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Na kama watu wa Madale mtakuwa na nyinyi na changamoto kwenye hilo eneo, kwenye ajenda ya maswali na majibu nitatakamani nisikilize. Kama kuna maeneo mmeshaanza na kuna changamoto, niambieni tuone tunakwenda kuitatua namna gani. Madale oye! Lingine ni zoezi la anwani za makazi. Nadhani tumesikia, tumekuwa tukifuatilia vyombo mbalimbali vya habari. Ni kampeni aliyoanzisha Mheshimiwa Rais mwenyewe ya anwani za makazi. Ameshaizindua na awamu ya kwanza kazi imeshafanyika. Najua kwenye maeneo yenu huko mabalozi mnajua na wananchi mnajua, ilipita timu ya wataalamu wakaainisha majina ya barabara zetu na mitaa yetu, lakini pia na kutoa namba za nyumba. Wakaandika kwenye kuta zetu, nyumba yako namba fulani, barabara fulani au mtaa fulani. Hilo ni zoezi limekamilika awamu ya kwanza. Awamu ya pili tunakwenda kufanya mambo mawili. Mnisikilize wana Madale. Zile namba zilizoandikwa kwenye nyumba zinatakiwa sasa zitengenezewe kibao maalum kifungwe mbele ya nyumba yako, na zile barabara za mitaa zinatakiwa ziwekewe vibao kutambulisha barabara ya mtaa. Lengo la zoezi hili ni kutusaidia wananchi mahali tulipo tufahamike tulipo, lakini pia hata unapokuwa na mgeni inakuwa ni rahisi kuja kufika nyumbani kwako. Unasema mimi naishi barabara ya Mbopo, niko nyumba namba 10. Kwa hiyo kama kuna mgeni anapokuja, anapofika mtaa wa Madale atakuta kibao cha barabara ya Mbopo. Anachofanya ni kuangalia nyumba namba 10, anafika nyumbani kwako. Wewe una biashara yako, unatangaza mtandaoni, unataka wateja wako wafike. Mimi nauza nguo, mahali nilipo ni barabara ya Wazo Hill, nyumba namba 40. Kwa hiyo mteja wako inakuwa rahisi kufika. Ni tofauti na huko nyuma, kabla hili zoezi ilikuwa ni changamoto sana mtu kukuelezea kufika unapoishi. Na kwa zoezi hili taarifa zote za wakazi na hizi nyumba na barabara zinaingizwa kwenye mfumo maalum. Kwa hata kama kuna mgeni wako ana uwezo wa kufika nyumbani kwako kwa urahisi kabisa. Sasa ili tufanikishe zoezi hili, tunatakiwa kuanza kufunga vibao vya namba za nyumba zetu. Vibao hivi analipia mwananchi mwenyewe. Kila kibao shilingi 5,500. Tumeshatoa maelekezo kwa wenye viti wa serikali za mitaa na mabalozi. Zitakusanywa kwa utaratibu mzuri. Balozi atapita kwenye nyumba zake, atazikusanya, atatoa na risiti na ataandika na namba ya nyumba. Tumemwelekeza mkandarasi kwamba wananchi wakishalipia na fedha zimesha Serikali ya mtaa ndani ya wiki 2 ahakikishe ya kwamba vibao vimeshafungwa kwenye zile nyumba, na vile vibao vinakuwa vimeingizwa kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo ni rahisi mtaa wa Madale wananchi kujulikana nyumba zao na vibao vyao, na ni vibao ambavyo ni vizuri, vinaonekana, vinapofungwa inakuwa ni rahisi zaidi kwa watu kufika. Zile barabara za kwenye mitaa tumetoa maelekezo. Kuna baadhi ya barabara zimepewa majina ya watu. Tumesema kwenye zile barabara ambazo zina majina ya watu, nguzo ile ya barabara ni 160,000. Wale waliopewa majina yao wahakikishe wanalipia hiyo fedha ili vile vibao vya barabara na mitaa viweze kuwekwa. Kwa hiyo kama ulihitaji iwekwe jina lako, nimewapa wenye viti mwezi mmoja, waliopewa majina yao walipie 160,000. Ninataka barabara zote za kata ya Wazo zionekane na zitambulike. Huwezi na umepewa jina, toa taarifa kwa mwenyekiti, litafutwe jina lingine. Hatuko tayari wananchi wachangie wakati lina jina lako. Pendekeza jina, alafu tutakubaliana sisi tutalipia hiyo gharama, itawekwa jina lingine. Madale oye! Kwa hiyo nimetoa mwezi mmoja kata nzima ya Wazo. Nataka kuiona hii kata barabara zake zote. Sio mtu anakupigia simu unaanza kumwambia mimi njoo. Ukifika utakuta kuna mbuyu mkubwa juu na viota vya ndege. Nenda mbele kushoto kuna mzee mmoja anafuga mbwa wengi. Hatutaki hayo mambo. Tunataka mtu anafika Tegeta Nyuki, unamwambia mimi niko Madale, anaiona barabara ya Wazo ya kuja Madale. Unafika unamwambia bana, wewe angalia mkono wako wa kulia kuna kibao kimeandikwa Almasi Street. Ukiingia Almasi Street nyumba namba 20, anafika mpaka nyumbani kwako. Na bahati nzuri hizi namba za nyumba tumezitoa kwa mujibu wa barabara. Unapoingia kwenye barabara husika, mkono wa kushoto ni zile tunaita namba witiri, mkono wa kulia zinakuwa namba shufwa. Kwa hiyo anapokuja anakuwa ameelewa kabisa, kama namba 10 anatazama mkono wa kulia wa ile barabara, amefika nyumbani kwako. Maana yake itaanza kushoto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ndivyo zilivyopangwa kwenye mfumo. Madale oye! Kwa hiyo tujipange, tujiandae, ili zoezi linatakiwa lianze haraka sana. Na kwa Madale ninavyotamka, nategemea kuanzia kesho mabalozi muitishe vikao vya mashina, waelezeni wananchi kule. Na mimi nikimaliza hii ziara ya mikutano ya mitaa, ninataka nianze kushuka kwenye vikao vya mashina kuongea na wananchi huko kwenye mashina yetu. Nendeni kaitisheni vikao hivyo, wajulisheni wananchi, tukimbizane na hili zoezi ya watu na makazi. Tunapojua idadi ya watu inatusaidia sana kwenye mipango mingi ya maendeleo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Madale, tujipange kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa na uongozi wa mtaa kwenye zoezi la sensa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Yeyote yule atakaye kuwepo ndani ya mtaa wa Madale usiku wa tarehe 23 atahesabiwa ndani ya mtaa wa Madale. Niwaombe watakapopita wapeni ushirikiano. Wataambatana na mabalozi wetu. Sisi wenyewe tutakuwepo kwenye hiyo kazi usiku kucha kuhakikisha kwamba zoezi linafanikiwa. Na niwaombe tujitokeze. Watakuwa na maswali mbalimbali ya dodoso watakayoendelea kupita kuuliza. Yajibuni vizuri. Yale maswali yana lengo la kutusaidia kama serikali kutupangia mipango ya maendeleo. Maswali yale hayana mpango ya kukupeleka we mahakamani. Yajibu vizuri, wape ushirikiano. Moja ya faida kubwa kwa serikali kujua idadi ya watu wake na hali ya watu wake, inaisaidia serikali kujua namna ya kupanga mipango ya maendeleo na ugawaji wa rasilimali kwenye maeneo mbalimbali. Mtaa wenye idadi kubwa ya watu tutapeleka miradi mingi ya kimaendeleo kuliko kwenye mtaa wenye idadi ndogo ya watu. Kwa hiyo tutakapojitokeza kwa wingi wana Madale na kushiriki zoezi la sensa, tutasaidia sana mtaa wetu kupata vipaumbele vingi vya kimaendeleo. Kuna ajenda hapa ameisema mtendaji, anasema imekuja kwa njia ya swali, maana nimewapa hilo swali. Kumekuwa na mwitikio na maoni mengi. Diwani, tuikate kata ya Wazo, diwani, mitaa yetu ni mingi. Na mimi nimewaahidi, nimesema kabla sijamaliza muda wangu 2025 Kama mtajitokeza vizuri kwenye sensa na tukapata idadi kamili ya wananchi wa kata ya Wazo, tutaigawa kata ya Wazo tupate kata mbili ili kusogeza maendeleo kwa wananchi wa karibu. Lakini ili ni tuigawe kata ya Wazo, tunaanza na kugawa mitaa. Na moja ya kigezo ambacho kinaweza kikanisaidia mimi kuidhinisha hilo kwenye ODC yangu kupeleka kule mbele ni idadi ya watu. Ndio maana nawaomba sana wananchi wa kata ya Wazo, wananchi wenzangu wa Mivumoni, wananchi wa Madale hapa tulipo, jitokezeni kwenye sensa tuhesabiwe. Yumkini Madale kuna uhitaji wa kugawa mtaa huu. Lakini moja ya kigezo cha kugawa mtaa, hatuangalii ukubwa wa mtaa, tunaangalia idadi ya watu kwenye mtaa husika. Mtaa unaweza kuwa mkubwa sana, lakini sehemu kubwa ni mapori, ni mashamba, hakuna watu, huwezi kugawa. Kwa hiyo baada ya tarehe 23 tutakapojitokeza kwenye sensa, ndiyo tutaangalia na wale wataalamu, kweli kuna haja ya Kisauke kuwa mtaa. Kwa hiyo naomba wana Kisauke tujitokeze kwa wingi, wana Madale tujitokeze kwa wingi kwenye sensa, ili zoezi hili liweze kufanikiwa vizuri la hoja ya kugawa mtaa wetu kuwa na mitaa miwili. Lakini nitoe wito, tuanze kupeleka maoni yetu serikali ya mtaa. Tumejipa muda wa miezi 6 kusanya maoni. Tutakapokutana kwenye mkutano mwingine baada ya miezi 3 kuanzia leo, hii ajenda tutaiandikia muhtasari rasmi, wailete ODC. Pelekeni maoni. Mnasema mtaa wa Madale ni mkubwa, tuugawe namna gani? Fika pale serikali ya mtaa, mtamkuta mtendaji, mwenyekiti, wasilisheni maoni yenu. Kwenye vikao vyenu vya shina, mabalozi, iwekeni kuwa ajenda sasa ya kudumu. Je, tuna haja ya kugawa mtaa wa Madale? Na kama tunataka tuugawe, mpaka uwe wapi? Kati ya hii mitaa miwili itakayozaliwa, mpaka uwe upi? Tukubaliane. Kwa sababu jambo hili lazima tuende kwa pamoja. Tuanze na vile vigezo, lakini mwisho wa siku kigezo mama ni idadi ya watu. Ndio maana ukienda Kinondoni kule, jimbo la Kinondoni kata zake ni ndogo sana. Kuna kata zingine ziko kule, utachukua Magomeni, utachukua Ndugumbi na Mzimuni, ni sawa sana mtaa wako wa Madale. Lakini ni kata. Kigezo kwa nini? Idadi ya watu. Watu ni wengi kule, ukuti mashamba, ukuti poli, ni watu wamejaa. Sasa watu wakishakuwa wengi, lazima ugawe ili wasogezee huduma, kwa sababu wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo niombe ndugu zangu wana Madale, tujitokeze, tupambane kwenye zoezi la sensa na tufike sasa rasmi serikali ya mtaa, tupeleke maoni yetu juu ya kugawa mtaa wa Madale. Madale oye! Sasa nielezee mambo machache tu juu ya miradi mbalimbali ya maendeleo tunayoendelea nayo ya utekelezaji, hasa specifically kwenye mtaa wetu wa Madale. Madale natambua moja ya changamoto kubwa tulionayo ni kero ya maji. Ni moja ya changamoto kubwa tulionayo. Katika kata yangu, mitaa ambayo nilipita ilikuwa na kero kubwa: Madale, Mivumoni, Kisanga, Nyakasangwe. Haikuwa na maji kabisa. Ile mingine minne maji wanayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mara baada ya uchaguzi na tulivyoshirikiana na Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima, tulimuomba sana fedha, atusaidie fedha ili kuleta maji kwenye mitaa yote iliyosalia ya kata ya Wazo, ukiwemo na mtaa wa Madale. Ninampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, alisikia kilio chetu na tukamweleza tulipopita wakati wa kampeni kwenye baadhi ya mitaa, nilikuta wananchi wanachota maji kwenye vijito, kwenye mto, maji ya kutumia. Hakuna maji Dar es Salaam hii. Mama akasema na wafeni fedha, akaidhinisha fedha ya kutosha ya kukamilisha mradi huu zaidi ya milioni 560. Mama Samia oye! Tukaanza ujenzi wa mradi huu kumaliza kabisa hii kero. Tukaanza na ujenzi wa tanki kubwa la maji pale Tegeta A, ambalo ndilo litakalosaidia kusambaza maji kwenye mitaa yote hii ambayo ilikuwa na maji, ukiwemo na mji wa Madale. Hivi ninavyowaambia, nimetoka kutembelea tenki lile limekamilika kwa 100% kwa ajili ya kuanza kuhudumia wananchi kutoa maji. Kazi iliyopo ni usambazaji na uchimbaji wa mabomba. Najua maeneo mengi wameanza na wameshapita. Muda sio mrefu nitapita na wataalamu wa DAWASA kila mtaa kuwaelezeni utaratibu wa kulipia ili muanze kuunganishiwa maji.
DAWASA wameniambia mwaka huu tunakula Krismasi na maji kwenye majumba yetu. Nimetoka leo, nilikuwa nimeenda kutembelea watu wa Nyakasangwe. Wameanza kupata maji baadhi ya maeneo. Nilikuwa Kisanga, walikuwa na kero, kila nikienda shida ni diwani maji. Wameshaanza kupata maji. Nilikuwa Mivumoni, Mivumoni Seta na baadhi ya maeneo ya jirani wameshaanza kupata maji. Kisauke, Madale. Habari njema nilionayo ni hiyo. Tumeshakamilisha, tunafunga bomba au mashine kubwa kwenye tanki la pale container ambayo itasaidia kuyapushi maji kuja tanki la Tegeta A ambalo limeshakamilika. Yakishafika Tegeta A yanaanza kusambazwa kwenye nyumba zetu. Anza kuwekeza kidogo kidogo. Muda mwafaka, na mimi naitazidi ndani ya mwezi huu wa 7 au wa 8. Nitaitisha mikutano ya wananchi kwenye kila mtaa nikiwa na wataalamu wa DAWASA. Waje watueleze taratibu za kujiunganishia maji nyumbani. Kutoka kwenye lile bomba lililopita pembeni ya barabara yako kupeleka nyumbani kwako. Ni shilingi ngapi? Fomu zinapatikanaje? Utaratibu ukoje? Control number zinatokaje? Watatupa hiyo elimu. Ninachotaka ndugu zangu, Christmas tuoge maji ya DAWASA kama walivyotuahidi. Kwa hiyo jiandaeni, anzeni kuweka maji na mipango ya fedha kidogo kidogo. Kwa hiyo mradi wa maji tunaendelea nao na kazi kubwa inaendelea, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ametusaidia. Ilikuwa ni kero kubwa, lakini kwa kweli Mama Samia amemtua mwanamama ndoo kichwani. Nani kama Mama Samia? Lingine ni sekta ya elimu. Tumeendelea kuboresha changamoto na kuzitatua changamoto mbalimbali kwenye sekta ya elimu. Hapa tuliopo madarasa yalikuwa yamechoka, kwa mfano ile hapo limechoka, hayawezi kutumika. Lakini tulivyoingia ilibidi tupambane kwa sababu watoto wetu ni wengi. Tukapata fedha tukajenga madarasa takriban 5 huko nyuma kwa ajili ya watoto waendelee kutumika. Lakini shule ya msingi Kisauke hapa, mimi niwapongeze wananchi wa Madale na Kisauke kwa kweli, kwenye ile amri ya nendeni tukaongeze dunia tunaitimiza vizuri. Watoto ni wengi. Kwa takwimu nilizopewa hapa, mpaka tunataka kuigawa shule hii, wawe watoto wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia jioni. Baada ya Mama Samia na Rais Magufuli hayati kutangaza na Chama cha Mapinduzi ya kwamba elimu itakuwa bila ada, Kisauke mmetisha, hongereni sana. Watoto ni wengi na wamezidi. Nilifika hapa nikasema kweli kweli nimekubali. Sasa kwa sababu hiyo nimeomba fedha kuanzia mwezi huu wa 7, muda wote tunakwenda kujenga madarasa mengine mapya 15 na kuanzisha shule nyingine ya msingi. Kisauke oye! Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba watoto watasoma wapi. Tunajenga hapo nyuma, kuna eneo lipo. Tutasajili shule nyingine ya Kisauke. Tutatafuta jina la gani zuri, tutaipa hilo jina. Tukiamua kuipa Rais Samia Primary School sawa. Kwa ajili ya heshima ya Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyotukumbuka, tunamshukuru sana. Lakini pia kwenye shule ya sekondari pale tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, alitupa fedha, watoto wetu pia walikuwa wengi, akatupatia zaidi ya milioni 100, tukajenga madarasa mapya 5 yamekamilika pale, watoto wanasoma vizuri, hawakai chini. Nani kama Mama Samia? Sasa ukiwa na wivu hautampigia makofi, lakini kwa mtu anayeona kazi anayofanya, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya. Kwa shule hii ya Kisauke, kwenye bajeti inayokuja tumeipitishia kuinunulia kompyuta na kuiwekea mifumo ya internet ili watoto wetu waanze kusoma kisasa sasa pale wakiwa wanajua taratibu mbalimbali za kompyuta na masuala ya internet. Tumeendelea kununua madawati kuhakikisha kwamba watoto wetu, mkandarasi alikuwa anasuasua lakini wakamwezesha fedha, tumeikamilisha. Sasa hivi sasa watu wa Madale huku ni bam bam. Daladala zipo za kutosha. Ukitaka kwenda Makumbusho daladala ipo. Ukitaka kwenda Tegeta Nyuki daladala zipo. Ukitaka kwenda stendi ya Magufuli daladala zipo. Na sasa ametoa hela, tumekamilisha barabara ile ya kuanzia Goba kwenda Makongo mpaka chuo cha ardhi. Kwa hiyo kipindi hiki kwa wakati huu mtu wa Madale uhitaji hata kwenda Tegeta Nyuki rahisi. Tumeanzisha ruti sasa hivi kutokea Makumbusho zinakuja Makongo, inakuja Goba, inakwenda mpaka Mbezi Luis. Kwa hiyo kwa mwananchi wa huku ukitaka kwenda maeneo ya Makumbusho bado una njia tu shortcut ya kwenda, kama utaona Tegeta Nyuki kuna foleni kuko mbali. Kwa hiyo eneo hili Limekuwa ni moja ya eneo sasa ambalo miundombinu yake hasa kwa barabara hii kuwepo imekuwa ni jambo kubwa ambalo linasaidia. Ninajua ndani ya kata ya Wazo changamoto kubwa tulizonazo ni barabara sasa hizi za changalawe za ndani. Hizi bado ni changamoto kubwa. Kila mahali ni shida. Na mimi ninaamini kwa mipango alionayo Mheshimiwa Rais na kwa namna ambavyo tunaendelea kukabana na anaongeza bajeti ya TARURA, barabara hizi zitaendelea kukarabatiwa vizuri sana kwa kiwango ambacho kinastahili. Kuanzia mwezi wa 7 kwenye kata nzima ya Wazo upembuzi unaanza. Ziko barabara 5 zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami vizuri kabisa. Na moja ya barabara ambayo itatupeleka kwenye kituo cha afya ni hii barabara ambayo inapita Maskauti kwenda Nyakasangwe, inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami vizuri kabisa, kipitike vizuri kwa muda wote wa mwaka, ili wananchi waweze kufika kwenye kile kituo cha afya waweze kupata huduma. Lakini barabara ya Mbopo ni moja barabara mbovu sana ya Mbopo. Nimepita hapo, ni barabara mbovu. Niwaambie, nimewasiliana na mtu wa TARURA. Hii barabara ni kubwa, iko kwenye mkakati kwa sababu inatuunganisha Wazo na Mabwepande. Kwa hiyo ni moja tunaziita ni ring road ambayo inatakiwa iingie kwenye mkakati wa DMDP. Ikiingia kwenye mkakati wa DMDP kama zilivyo barabara zingine 5, hii na yenyewe itajenga kwa kiwango cha lami. Lakini kwa kipindi hiki tunataka wataalamu wa TARURA waje waitembelee, angalau sasa ipitike vizuri. Imekuwa na makorongo sana. Nimetoka huko kuitembelea nilipokuwa nimekwenda kule mnaita Mwana Ukome kwenye mgogoro kule. Ni changamoto kubwa sana iweze kupitika. Kwa hiyo tutashughulikia kuhakikisha kwamba na yenyewe inaweza kupitika vizuri. Maendeleo. Nitoe shukrani sana kwa ndugu yetu ndugu Magesa ambaye ni mkurugenzi wa Flamingo Investment pale. Ametuchangia milioni 100 kukarabati majengo ya pale. Na kulikuwa kuna mashine ya full blood picture. Hapa tulikuwa tuwezi kuchukua full blood picture. Mgonjwa akija inakuwa ngumu sana, mtapima tu malaria na vitu vingine. Lakini full blood picture mashine ilikuwepo, lakini hatukuwa na jengo la kuifunga. Ndugu Magesa ametupatia fedha na kazi inaanza muda wowote. Kwanza tumejenga ule ukuta. Ukuta wa pale mbele tumeukarabati vizuri. Kuzunguka zahanati yote inajengwa ukuta, na pale mbele tunaweka pavement na kupanda miti mizuri kwa ajili ya kivuli, ili wagonjwa wenye magari wanaokuja wapate parking. Nimesema vile violioli nimetoa wiki 2 visionekane pale, pawe pazuri kabisa. Na lile eneo sio kijiwe tena cha watu kukaa kupiga stori pale. Itakuwa ni eneo watu waje wapaki magari na hakutakuwa kuna kulipia hata shilingi moja kwa wanaoingia pale kupaki ili wapate huduma kwenye ile zahanati yetu. Lakini anakwenda kuboresha, madaktari hawakuwa na sehemu ya kukaa na faragha kwa huduma ya kuhudumia watu. Upimaji wa watoto uzito, jengo lilikuwa halitoshi. Anakwenda kutujengea majengo matatu ya kuboresha huduma kwenye zahanati yetu ya Madale. Kwa hiyo kweli mimi namshukuru kwa moyo huo wa kujitolea na kuhakikisha kwamba tunaendelea kusaidiana na serikali kutatua changamoto mbalimbali tulizonazo. Ndugu zangu, mimi niwashukuru, lakini natamani zaidi kusikia mengi kutoka kwenu. Kama kuna changamoto ya mambo mengine ya ndani, swala la upimaji wa ardhi tunaendelea kulishughulikia. Nilipita, najua hapa tulikaa tukatoa hati zaidi ya 200, uzuri tulitolea hapa. Lakini pia miezi miwili iliyopita nilikuja tukatoa hati pale karibia na eneo kituo cha polisi, na nimehimiza wapimaji waendelee na kazi ya kuhakikisha ya kwamba zoni zote za Madale, na kwa Madale nimetoa kipaumbele. Nataka nishuke kwenye zoni. Tumeshakaa na wale wapimaji kwenye zoni zote. Kulikuwa kuna zoni upimaji umekwama kwa sababu ya wenye mashamba walikuwa hawajulikani. Tumekubaliana, jitihada zimeendelea, wamenipa ripoti kwenye mashamba wameshapatikana na wengine wameshakwenda wizarani kukabidhi hati zao ili wananchi waweze kupimiwa, kila mmoja aweze kupata hati yake. Tunataka mji wa Madale zoni zote 6, kila mwananchi apimiwe, awe na hati yake mkononi. Unapokuwa na hati yako, kwanza ni usalama wa ardhi yako, lakini pia inakupunguzia migogoro ya mipaka, na tatu, unaweza ukatumia hati yako kupata mkopo kwenye taasisi za fedha ukaongeza mtaji wa biashara zako. Kwa hiyo niwaombe mabalozi kwenye maeneo yetu, kama bado mkandarasi wa upimaji anasuasua, fanyeni mawasiliano na mimi moja kwa moja, maana nimeshaongea nao, nimeshawaeleza na nimeongea na watu wa wizarani. Tumekubaliana tutoe kipaumbele kwenye urasimishaji na upimaji wa ardhi kwenye maeneo mbalimbali ya kata ya Wazo. Tunataka turudi tuendelee kutoa hati na yale maeneo tuwe tumemaliza hili zoezi, wananchi wapate hati zao na maisha mengine yaweze kuendelea.
Ndugu zangu, nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema hivyo, mimi niwashukuru. Nadhani machache aliyopo atamalizia mtendaji, alafu baada ya hapo nataka kusikiliza maswali na majibu.